Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Mwigulu Nchemba amewaagiza wakandarasi na wasimamizi wa miradi ya maendeleo nchini kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa ili wananchi waweze kunufaika. Dkt. Mwigulu ametoa agizo hilo Ijumaa Machi 13, 2026 wakati akiweka jiwe la msingi la mradi wa maji wa miji 28 katika kata ya Shanwe, Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo. Amesema serikali imewekeza fedha nyingi katika miradi ya maendeleo, hivyo ni muhimu kwa wakandarasi na wasimamizi kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati na kuwahudumia wananchi.
Nimekuja, nimejionea mradi wetu na nimehakikishiwa mtiririko wa fedha pamoja na kazi zilizosalia na kwamba ifikapo Julai mradi utakuwa umekamilika. Na mimi maelekezo yangu yatakuwa hayo hayo, tukamilishe mradi kwa wakati na ubora unaotakiwa ili wananchi hawa waweze kupata maji. Na niwapongeze vijana wetu ambao wanashirikiana na mainjinia wetu wanaojenga, lakini niwapongeze pia na mainjinia wenyewe wanaojenga, na nitoe rai, endeleeni kukimbizana, ikiwezekana fanyeni kazi mpaka na usiku ili wananchi hawa waupokee mradi.
Kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa Manispaa ya Mpanda, ambapo huduma ya maji inatarajiwa kufikia asilimia 100. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 22.8 umefikia asilimia 55 utekelezaji na unatarajiwa kukamilika Julai 2026. Kwa upande wake, naibu waziri wa maji Mhandisi Mathew Kundo amesema kwamba mradi huo ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha takriban lita milioni 12 za maji kwa siku, jambo litakaloimarisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa eneo hilo na maeneo jirani. Amesema kuwa utekelezaji wa mradi wa miji 28 nchini ikiwemo wa Mpanda ni ishara ya mapinduzi makubwa katika sekta ya maji.
Mradi wa miji 28 ni mradi mkubwa sana katika historia ya Tanzania. Ukiangalia katika miradi minne mikubwa, mradi wa miji 28 unaongoza. Kwenye nafasi ya nne tunaweza tukaona mradi ulioko Simiyu, mabadiliko ya tabia nchi, bilioni 440. Tukija katika mradi wa kutoka Hai kwenda Arusha bilioni 500, lakini mradi wa kutoka Ziwa Victoria kwenda Tabora bilioni 680, lakini huu mradi wa miji 28 unagonga kwenye trilioni 1.7 katika miji yote 28. Haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya maji, na ukikamilika mradi huu zaidi ya wakazi milioni 6 watapata huduma ya maji safi na salama, lakini vile vile kutakuwa na ongezeko la asilimia 8 katika gridi yetu ya maji.
Amesema kukamilika kwa mradi huo kutawezesha kufikisha huduma ya maji kwa wakazi wa Manispaa ya Mpanda kwa asilimia 100.
Na kwa mradi huu wa hapa Mpanda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa umefikia asilimia 55.25, lakini upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa ni asilimia 68. Na mradi huu utakapokamilika, manispaa nzima ya Mpanda tutakuwa tumefikisha huduma ya maji kwa asilimia 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa ajira ambazo zinapatikana katika miradi hii, unaweza ukaona kwamba zaidi ya Watanzania laki mbili, zaidi ya Watanzania 2,000 wamepata huduma kwa hapa Mpanda, zaidi ya Watanzania 200 wamepata ajira katika mradi huu. Nafikiri watu wa NBS wanaweza kuja kuweka takwimu vizuri kuona namna gani sekta ya maji na miradi hii inachangia katika kutafuta na kuanzisha ajira kwa Watanzania. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu sisi tunautazama katika mapinduzi ya sekta ya maji, lakini ni kichocheo katika uchumi wa taifa letu.
Mimi ni Simio Sonyo, asante na endelea kutufuatilia.